Ovyo hapa sasa hivi, lakini to be honest mimi ninafurahi sana fixture kama hizi. Hii sio tu labda pengine mashabiki tunatamani kuna timu zetu zinasonga zaidi, lakini moja ya njia ya kusonga zaidi ni hii. Sisemi kwamba nani anashinda baina ya Simba na Wydad.
Yeah.
That's football. Yoyote anaweza kawa anashinda mechi ya mpira wa miguu. Nimeshakuwa mwangalifu sana huu mpira, nimeanza kuufuatilia muda mrefu sana na sio tu Afrika, duniani kwa ujumla, hata huko barani Ulaya, timu ambayo unajua haiwezi kushinda na kuja kushinda afu unabaki hapa mdomo wazi. Kwa hiyo ni heri uiache mechi kwanza ichezwe. Na nafikiri kwa wachezaji wa Simba mpaka benchi la ufundi, unataka kuonesha wewe umefikia stage gani, this is it.
Yeah.
Yani hapa sasa ndo naenda ukaonesha watu kwamba wapi ambapo umefikia. Nenda kajipime mwenyewe kwamba level yako iko sehemu gani, kwa sababu huyu ni bingwa mtetezi na hakuwa bingwa kwa bahati mbaya. Tuliona msimu uliopita jinsi gani alipokuwa anacheza zile games. Yes, alienda kumtoa mtu ambaye alimtoa Mamelodi Petro de Luanda.
Yeah.
Umeona jinsi gani alipokuwa amecheza Wydad. Alicheza game nzuri sana msimu uliopita.
Na finali akampiga Al Ahly.
Yes, na msimu huu jinsi ilivyo, mtu anaweza akasema bwana, kwenye kundi wakuwa wazuri, wamemaliza top kwenye kundi. Kwa hiyo kama ukisema wakuwa wazuri, be careful, hakuna mtu anayemaliza kundi kwa bahati mbaya, kwa accident.
Yeah.
Maana yake alikuwa amecheza mechi zake vizuri sana. Na mechi za makundi pamoja na mtoano ni mechi ambazo ni tofauti kabisa, za home and away pamoja ni tofauti kabisa. Kule unajua kabisa na mechi zangu tatu za nyumbani, pengine labda ya ugenini naweza nikafanya nini. Kwa hiyo ni games ambazo ni tofauti. Mimi binafsi naamini huu ni muda ambao Simba waende wakaoneshe nini ambacho wanaweza kukifanya. Hakuna tena sehemu ya kusema bora huyu, bora huyu, bora huyu. Umetua hatua ya robo finali, unamchukua yoyote yule anayekuja mbele yako. Hakuna tena cha kuchagua. Yes, Wydad ni timu nzuri.